AHLY ni klabu kubwa Afrika, tofauti na wenzetu wanaosema kwamba ingekuwa sisi wale nne. AHLY afungwagi hivyo
Kwani kweli hawatomfunga kweli? Hawa wananchi
nne nne, yaani unahesabu 1 2 3 4, go kafungwa nne, kama alivyosema Nasoro. Wale AHLY labda watachukua mpira wanaweka kwa pani wanaondoka. Lillahi salama bwana,
ni mzima tu, nyumbani hawajambo.
salama heri.
Kabla ya yote kwanza, MZEE MTITU, kamati ya ufundi nimeiona kazi yake uwanja wa Taifa
Wapi uliona inatembea?
na nimeiona inafanya kazi.
Kazi ipi sasa?
Ile kazi ilikuwa nzito ya kamati ya ufundi.
Huko usinipe wewe, ni hoji mambo ya mpira.
Sasa ndio tunazungumza,
Hivyo vitu wala sio vyako.
sio vyangu eh. Sawa MZEE MTITU,
Wewe hoji masuala yale yaliyotokea pale pamoja na mpira na mwisho wake ulikuwaje basi.
sawa, tuanze kuzungumzia ufunguzi kwanza. Ndani ya dakika 5 tu ufunguzi ukafunguliwa na tukafaidi tukafunga. Wewe ulifaidi kitu gani?
Wallahi katika umri huu nilionao sijapata kuona vitu vikifanyika hadharani kama vile, na sidhani kama vitatokea tena.
Haudhani
Hata huyu kijana mwenye umri huu sidhani kama ataona mpaka anakwenda akhera huyu. Sidhani
inawezekana kabisa.
kwa mechi ipi sasa?
Inawezekana kutoiona tena,
Sio inawezekana hatoiona. Kama alikosa kuja juzi, kama alikosa kununua kifurushi chake kwenye Azam kuangalia, basi hawezi kupata bahati tena mpaka anakwenda akhera huyu, kwa sababu ni jambo ambalo hapa kuja tena katika nchi hii ama Afrika sijui kutazushwa nini, kwa sababu we angalia watu waliokuja pale katika ufunguzi ule, sekretari yote ya FIFA ilikuwepo pale.
akaangalia labda miaka 100 mbele,
Yaani wale wakurugenzi wao, mkurugenzi wa maendeleo na ufundi, mkurugenzi wa sheria, mkurugenzi sijui wa nini, wote walikuwepo pale, mpaka na rais wao, mpaka katibu mkuu, yani wote walikuwepo pale. Si umenielewa? Yaani sidhani kama ufunguzi kama ule huyu kijana wangu Dosa ama Nasoro kama atapata kuona kwa umri walionao mpaka wafikie umri kama wangu, kama watapata kuona vitu kama vile.
labda wasafiri wakaufuata nchi nyingine.
Kuhusu Afrika,
Nchi nyingine
kwa mashindano ya Afrika au yepi? Kwa sababu hata AFCON hakuna hata kombe la dunia atakwenda Dosa au Nasoro wapi?
mengine tofauti, labda ufunguzi wa kombe la dunia ataenda. Kwa nini asiende?
Wapi, nchi gani? Kwa sababu mara ya mwisho hapa tumefanya South Africa 2010. Yaani hata ule uwezo wa kusema kwamba tunaweza kufika pale haukuwepo. Atakwenda Morocco au wapi Afrika Magharibi au Kaskazini atafika huyo?
Hajiwezi.
Haiwezekani. Kwa hiyo juzi kulikuwa na vitu adimu sana. Angalia hata yule wa show aliyepangiwa kupiga ile show amepiga ndani ya dakika 5 mpaka 2 3.
Tatu
Lakini kama ingekuwa kama alivyosema mdogo wangu Nasoro hapa, kama ingekuwa yale matamasha yetu yale ya Simba au Yanga, angepiga pale alafu anaamba nyingine,
anarudia tena,
anarudia tena, rudia, anarudia tena. Lakini yule zimemchukua dakika 3 kwa sababu ilikuwepo ndani ya ratiba na watu wote tayari walikushakuwa wametaharuki kwamba mechi saa 12 huyu bado hajaperform, bado kitambaa kijatoka hapa, itakuwaje?
bado kitambaa kijang'olewa.
Lile chupa lile lilokuwa na mpira ndo limepandishwa pale halijatoka, lakini sekunde 15 labda au 30 kila kitu kimekushatoka uwanjani. Heko sana. Yaani ni mafunzo makubwa. Halaiki walipewa mafunzo ya ajabu kabisa, mafunzo ya kuzingatia mpaka kufanya show ile. Wengi wanasema kwamba wale walikuwa watu wa kafu wenyewe. Kafu hawakutoka na watu wao kutoka huko, wala FIFA hawakutoka na watu wao kutoka huko, isipokuwa wana wataalamu tu ambao wamekuja nao. Kwa mfano katika masuala ya uwanja pale kuna kazungu kamoja kafupifupi hivi kanavaa kaptula ya kaki, kale ndo kanafanya suspect ya uwanja mzima ule, kuangalia kama hapa kuna kopo, hapa kuna chupa, hapa kuna hichi. Dakika 2 tu kesha safisha.
Goli limekaaje na nini, dakika 3 tu keshaondoa. Sasa vile vitu viongozi wetu hapa wanaoongoza katika viwanja wanatakiwa wajifunze. Yule bwana nimemwona mpaka jana, mimi nimekwenda ujue. Jana nimekwenda kwenye mechi ya Mazembe na Esperance, nimekwenda. Yaani yule mzungu hapoi. Hasa Watanzania wakipewa kazi kama zile, maskini ya Mungu utaona wanalegea. Hata wanachokifanya meneja tena akiambiwa wewe meneja uwanja, basi yeye muda wote kalamu, hata akiataka kushika jani pale wala kushika chupa atupe pembeni. Yeye natu natu tu natu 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 atataka kutuma.
Natu ndo nini?
Siku tuna huko natu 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 ananata sasa. Wajifunze. Kujifunza sio kubaya. Si umenielewa? Hiyo nimezungumzia kuhusu ufunguzi. Nikija jingine unalolitaka.
Dakika 90 zile mbili mbili.
Sasa kabla dakika 90 wageni si walizungumza?
Achana kuzungumza, tuzungumze dakika 90.
Huwezi kuzungumza dakika 90 wakati wageni walipewa nafasi ya kuzungumza,
Sawa, wageni walizungumza sawa.
na wale sio wageni ndio walikuwa wenyeji. Maana hapa naona watu wengi wanasema kwamba mashindano yale ya kafu. Angalia hata kwenye maandishi ya yale matangazo yanapopita linaanza nini? Kwenye yale matangazo yanapopita kwenye skrini zile. Sawa? Linaanza nini neno lake?
African Football League
No. Kwanza linaanza FIFA, alafu linakuja kafu, alafu ndio linakuja African Football League. Ina maana kwamba FIFA ndio wenye mashindano yale.
wenye mashindano yao.
Na ndio maana Infantino na kurugenzi yake yote kazama hapa. Na alivyotoka hapa kaenda Burundi ujue. Kina Arsene Wenger, kina Corino, wote walikwenda Burundi kwenda kufungua miradi mbalimbali kule ya uwekezaji katika mambo ya football. Burundi ujue watatupita, alafu baadaye tutakuja tutanungunika hapa. Hapa tutakuja tutaanza kunungunika, oh Burundi bana, sijui hivi na hivi. Wenzetu malalamiko mengi, wenzetu wameshachukua yale ya FIFA na hebu angalia, hawakuwa na tamasha wala nini, lakini wamewaita watu wakubwa kutoka FIFA waende wakafanya ufunguzi.
Malalamiko yawe mengi. Wajifunze.
Sasa yale maneno aliyoyasema pale Arsene Wenger, kuna mambo mengi aliyoulizwa, lakini nijaribu kuna mawili matatu kwa sababu kidogo lugha ngeni.
So
Anasema kwanza aliulizwa, wewe ulifahamu vipi Simba? Akasema Simba mimi bwana nilifahamu, kuna mwaka walikuwa na mchezaji wao mmoja anaitwa Emmanuel Okwi, ndio nilikuwa natarajia kutaka kumchukua, ndipo nilipoanza kuifahamu Simba wakati yeye akiwa coach wa Arsenal.
Wenger huyo.
Emmanuel Okwi. Hapo ndio nilipoanza kuifahamu Simba
Kwa alianza kuifuatilia toka kipindi cha
toka kipindi hicho. Sasa alipopewa mwaliko akaona huko kwangu mimi nakwenda. Na aliombwa yule na baadhi ya watu kwamba asubiri aangalie sijui leo niseme ligi sijui nini leo sikuna mechi NBC, aangalie vipaji.
NBC Premier League.
Akasema mimi vipaji hata sivioni kama vitakuwepo hapo kuliko hapa.
Kwa vipaji vilikuwa Ijumaa sio Jumatatu.
Sasa Jumatatu unaangalia mechi ya vipaji gani vya ligi? Dunia nzima iliangalia pale kama vipaji wameviokoa pale, si umeelewa? Na wamecheza na watu wenye elimu, yani katika mpira Afrika wale AHLY ni wana elimu ya mpira, lakini angalia kuja kwao safari hii wamekuja kwa uoga. Wao wanatuheshimu sisi na sisi tuliwaheshimu wao zaidi, lakini wao kumbe walikuwa wanatuheshimu sisi sana, si umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Sisi tulikuwa tunawaheshimu wao zaidi, lakini wao wametuheshimu sisi sana.
Lakini wao
Sasa utofautishe zaidi na sana, vitu viwili tofauti. Mbungi ikaanza. Kabla ya mbungi, mzee Infantino naye akatoa neno, japokuwa watu hawataki. Ukiwaambia asema kazungumza tu. Kazungumza kutokea wapi na kwa nasaba ipi? Alipoanza speech yake pale kwanza pale akasema Simba, watu uwanja ukae nguvu moja. Simba nguvu moja, ndio slogan yetu, na akaona kweli ile ni nguvu moja. Na nadhani kwa ndani kabisa nasikia alimuuliza bilionea pale, bwana, hawa watu walioko hapa uwanjani hapa ni watu wa vilabu vingapi hapa? Akamwambia hawa ni mashabiki wa klabu moja tu. Hey, klabu moja hey.
Basi klabu tajiri. Hii klabu basi tajiri. Unajua sisi tunazidiwa na vitu vya watendaji wetu tu wanaokaa kaa kwenye hivi vilabu, manake vichwa vyetu bado vina mawazo yale yale ya hovyo hovyo. Mimi nasema ya hovyo hovyo. Kama wale wakitupa watu wa mambo ya uchumi, wale FIFA wakitupa mtu wakisema wewe nenda klabu ya Simba, huyu mwajiri aje klabu ya Simba awe mchumi, awe afisa masoko, tumpate kutoka kule, alafu tumpate afisa mipango ya maendeleo ya mpira, sawa, kama ilivyo Arsene Wenger katika FIFA anaitwa nani? Mkurugenzi wa mipango na ya maendeleo ya mpira FIFA, ndani ya FIFA, sio? Kwa hiyo ndani ya FIFA duniani. Kwa hiyo unakuja ukuta kama yatakuwa yametengenezwa hayo na jinsi ya wale wanavyoona kwa wale member walioingia pale, mashabiki na yani wanaona kwamba sisi ni tajiri kabisa. Hata asingepata tabu bilionea kuongoza klabu hii wala. Halafu pale juzi bilionea amejaribu kujifunza katika swala la hata uwekezaji wa wale wapambanaji, si umenielewa? Amejaribu kujifunza. Kweli tunao wachezaji wazuri, tuna management nzuri, tuna benchi la ufundi. Kwanza yule Robertinho, nani anaitwa?
Robertinho.
Robertinho, yule mtu yule hatari.
Watali wake uko wapi wa mbili mbili?
Unajua wale Waarabu hawakutegemea kabisa kuwawekea center forward muongo muongo kabisa. Hivyo yule Kibu striker pale.
So striker.
Sasa akawawekea yule kama muongo muongo tu. Yaani kule kuwaheshimu. Baada ya kuwaheshimu kwa sababu wale wakubwa zaidi, alipoona kipindi cha pili akumbe hawa wako hivi, akaona ngoja sasa niingize striker. Wewe mwenyewe umeiona mbungi, dakika 15 tayari goli mbili. Dakika ngapi?
15.
15 tayari washachezea mbili.
Baada ya kuingia Boko na Onana shughuli kaa imeisha.
Sasa huko ndio yale ambayo tunasema bilionea inatakiwa afanye nini? Awaambie hao watu wetu wanaotafuta usajili kwamba muda wote wanaposema kwamba mwaka huu tumejifunza, sijui mwaka huu tumefanya hivi, tutaonyesha kidogo, tutashangaza, wanatakiwa wajifunze pale. Sio wanasema kwamba tumejifunza mambo yetu sasa hivi yatakuwa mazuri ya mdomoni tu. Kama mzigo upo, kwa nini msitafute watu wawili watatu wakuja kumaliza kazi? Jana uliangalia mechi ya jana ya Mazembe na nani? Ulimuona yule Mswahili mmoja aliyoko Tunisia kwenye ile timu ya Esperance? Ulimuona yule?
Shughuli shughuli.
Sasa inatakiwa upate mtu kama yule mmoja kwanza awepo pale. Lakini mpira umekwenda vizuri. AHLY ni klabu kubwa Afrika, tofauti na wenzetu wanaosema kwamba ingekuwa sisi wale nne. AHLY afungwagi hivyo
Kwani kweli hawatomfunga kweli? Hawa wananchi.
nne nne, yaani unahesabu 1 2 3 4, go kafungwa nne, kama alivyosema Nasoro. Wale AHLY labda watachukua mpira wanaweka kwa pani wanaondoka.
AHLY wanachukua mpira
Sio hapa, tusidanganyane. Wale wako sayari nyingine, wale wapo sayari nyingine. Pamoja ya kwamba usajili unaweza kusema kwamba unasajili mtu kwa bilioni 2, bilioni 3 mmoja, unasema kwamba sisi tunaweza kusajili mtu wa 500,000 tu, lakini ikawa sawa kwa sababu ana miguu, ana macho, lakini kwa experience hatuko sawa,
kwa experience bado hamko sawa.
bado hatuko sawa. Wale wana wachezaji wengi, experience wengi, si umenielewa?
Kwa mzee Mtitu, unaweza kaniambia kwamba usajili ndio ulioangusha kuwapa matokeo ya ushindi kwa zile hesabu zilizofanywa juzi.
Labda ukiacha usajili, labda kutokana na season yetu haikuwa nzuri, pre-season haikuwa nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi kama ulivyoona mechi mbili Hizi mwalimu hapa kidogo ndio yuko sawa sawa. Mechi tuliocheza na
Singida kwa Dynamo
wale Power Dynamo, alafu kuja mechi hii katika mechi kubwa hapa tunaona sasa mwalimu kuna mabadiliko anayatengeneza.
kuna mabadiliko,
Kumbe kweli ile pre-season ilikuwa imemwangusha kwa sababu yeye mwenyewe kakaa siku tatu sijui pamoja na timu.
akaenda nyumbani.
Halafu wachezaji wengine walikuwa wanakwenda kwa mafungu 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 mpaka kuja kukamilika. Sasa hili nalo ni funzo. Umenielewa?
MZEE Mtitu, sasa tumalize kwenye ujumbe wako kwa wana Simba.
Ujumbe wangu kwa wana Simba, mimi nasema wasiwe na shaka. Si umenielewa? Wasiwe na shaka, timu iko inakwenda vizuri sana.
Itamtoa Al Ahly.
Si umenielewa? Unajua vitoto kama hivi ndio vinakimbiliaga, utamtoa AHLY, utamtoa AHLY. Kwani 2003 mimi niliambiwa kwamba utamtoa Zamalek?
Basi kipindi hicho Simba hiyo
Kwani ilikuwa nini? Nilikuwa na watu gani?
hawa waliokuwepo kipindi hicho, lakini sio hawa,
Hawa wakoje? Sasa wakati ule timu ya taifa ya Misri ilikuwa na wachezaji 10 kutoka Zamalek, 10. Sio hii hapa ina wachezaji 6, ilikuwa 10. Hawa wana wachezaji 6 ujue timu ya taifa. Alshanawi sijui nani, sijui umeelewa. Alafu kuna mtu mmoja hapa yule babu alikuwa anasema kwamba waangalie beki yao. Waangalie beki yao, ndo maelezo yake yule. Wale tumewafunga sisi beki mbovu. Wewe nijibu wewe sasa. Mjibie wewe. Wale sisi tumepata goli 2, beki yao mbovu.
sio mbovu.
Ila
Ushapo wa ushambuliaji wenu.
kwa hiyo mpira beki afanye makosa ili mshambuliaji afanye nini? Afunge. Sio kwamba beki eti ikiwa nzuri basi hawezi kupitika. Wale wana goalkeeper wa timu ya taifa karibu miaka 10 sasa. Yule kipa yule Alshanawi yuko ndani ya timu ya taifa ya Misri. Keshachukua yule Afconi, sijui keshachukua, keshacheza kombe la dunia la vilabu, keshacheza kila mechi. Keshacheza yule bwana. Lakini kapigwa 2 pale kama kasimama. Lakini siku zote beki akifanya makosa, mshambuliaji ndio anapopata plani ya kumfunga. Sasa wasiseme wao beki mbovu sijui nini. Hakuna timu ambayo haiwezi kupitika kama wewe utakuwa umejipanga vizuri na wale washambuliaji wako watakuwa tayari wamekushaka tunataka kufunga. Sasa wasizungumze kwamba beki yetu mbovu. Wale wana beki bora, wana beki nzuri, wana watu wazuri, wana benchi la ufundi bora kabisa. Si umenielewa? Lakini sisi tumepata 2.
Matumaini kwenye mechi ya marudiano, kwa kifupi sana tunatamani kusikia.
Matumaini ya mechi ya marudiano ni kesho, sio?
Saa 11.
Kesho saa 11 kwa saa za kule hapa kwetu. Kule saa ngapi?
Hata kule saa 11 na
Ni saa 11 hiyo hiyo. Kwa sababu majira sasa hivi yamebadilika ya Misri na sisi. Hata hali ya hewa ya joto kule lipo vile vile kama hapa. Unasikia bwana?
wamesema sawa bwana.
Kuhusu mechi ya kesho, wana Simba wasiwe na hofu sana. Yanaweza kutokea maajabu kama 2003 kule.
Haya MZEE Mtitu, kuna la mwisho la kumalizia?
Ndio hilo nimekwambia.
Sawa, nashukuru.
Yanaweza akatokea maajabu kama ya 2003. Amini usiamini.
MZEE Mtitu amemaliza kwa kusema ya kwamba yanaweza yakatokea 2003 mlivyomtengua udhu Zamalek.
Zamalek aliyekuwa bingwa wakati ule, aliyekuwa bingwa wa histori naye, kwa sababu alishachukua klabu bingwa ya Afrika, alishachukua ile ya bingwa mabingwa wa Afrika, yani mshindi wa klabu bingwa na mshindi wa shirikisho alishachukua. Halafu pia alishakwenda kombe la dunia la vilabu, alichukua nafasi ya 4. Lakini sisi tukamwambia sisi tunakuja hapo hapo.
Tunakutoa.
Hapo hapo. Hapa tumempa kidude, kwenda kule tukamwambia tunakuja hapo hapo. Tukatengua udhu pale pale. Mpaka leo Mwarabu haamini.